Yes, ladies and gentlemen, let's rush today and just talk about fake friends. Dalili ambazo utajua rafiki yako ni mnafiki ama utajua una rafiki nyoka, ama dalili ambazo utajua huyo unayedhani ni rafiki yako si rafiki yako, yajipendekeza just to show us his or she is a real friend, but the real sense sio rafiki wa kweli. So hatutachelewa leo, let's talk about signs of fake friend. Signs of a fake friends, signs of a fake friends. So guys, kuna dalili nyingi sana, lakini sasa tutaongelea kuhusu dalili kidogo ambazo ndio za muhimu ama ndio dalili ambazo watu wengi ambao ni marafiki ambao ni wanafiki wako nazo. Once ukishaona rafiki yako ako na hizo dalili either mbili moja, just get to know that that is not a real person ambaye unafaa uwe karibu na yeye ukumwita rafiki. The first thing, let's talk about something ambayo iko common kwa kila wengi sana, marafiki wengi wako nayo, na ukiona rafiki yako ako na hiyo, my friend, just give it away. Yani wewe jipe shughuli, kwa sababu huyo ni mtu ambaye labda hana ule urafiki wa dhati. It is as if wewe ndo unolazimisha ule urafiki. So let's talk about communication. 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 Communication, tuongelea kuhusu mawasiliano. Mawasiliano ambayo whether yakawa ni mawasiliano ambayo mwapatana nyinyi kwa nyinyi, ama yakawa ni mawasiliano ambayo lazima muketi muongee kwa simu ama mjamiane kwa urafiki, tumana barua. Kitambo ilikuwa iko hivyo, lakini sasa ukiona imefika time ya kwamba haya ya mawasiliano ama hii communication, each and every time wewe ndo unalazimisha kucommunicate na mwenzako, yani kila wakati wewe ndo upige simu, kila wakati wewe ndo anze kutuma message, kila wakati wewe, yani communication inakuwa low on the other side. Just like wewe kila siku ndo lazima uanze communication, ama wewe kila siku ndo utumie hiyo message ya kwanza, ama wewe kila siku ndo mtafute ili muweze kuongea. Just get to know that huo urafiki ni wa tatizo. Good thing, let's talk about jealousy. Let's talk about jealous. Let's talk about good thing now. Let's talk about good thing now. Let's talk about jealousy. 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 Nani kwa hivi kweli jealousy? I think it's like this, eh? Jealousy. Wale wasomi ambao wanajifanya wasomi tutakuwa tushaelewana hapo. Jealousy, good. So when you talk about jealousy tunaongelea kuhusu wivu. Jealousy ni wivu, sio? Wivu, haya ni mawasiliano. Mawasiliano. So when you talk about jealousy we are talking about wivu, kuoneana gere, kutopenda kile kitu kizuri ambacho mwenzako amefanya, kutosikia raha endapo utaona mwenzako amefanya kitu bora, kutosikia raha endapo unaona mwenzako amepandishwa cheo, kutosikia raha ukiona mwenzako amefanya kitu ambacho yeye amestruggle muda mrefu akifanye, labda watu wengine walikuwa wanasema hataweza kufanya, lakini sasa yeye amekifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na amekifanya kwa sababu ya bidii zake ambazo ameziweka, lakini wewe ambaye ni rafiki yake you have it like a, no way, haiwezekani. Sasa unaanza kupunguza ule rafiki. Let's take example ya kwamba rafiki yako amejenga nyumba. Urafiki yako kwamba amejenga nyumba, wewe kila siku before ajenge nyumba alikuwa yuko kwenye nyumba kukodisha. Each and every time you used to go there kwa ile nyumba kukodisha kwenda salimiana nini na nini, you get it? Sasa hii ameajaliwa na Mwenyezi Mungu, amejenga nyumba yake mwenyewe kijijini ama mjini, kokote kule. Sasa unapata ugumu wa kumtembelea kila mara kwa mara kama pale zamani, just because ukiona ile nyumba yake ambayo amejenga, roho ya kuuma, wasikia vibaya, eh? So once ukishajua wewe ambaye yule rafiki yako amekugeukia just because umefanya kitu bora au umefanya kitu cha maajabu, eti umeandikwa kazi nzuri, eh? Ama labda hata kama umesafiri, labda mtu alikuwa rafiki yako sana ulipokuwa uko nyumbani, lakini sasa umesafiri, na haimaanishi ati kule ulikosafiri you make it a lot, no, ni just because amesikia umesafiri, ianza sasa kukupunguza sasa mawasiliano yapunguza. Ukiangalia kuna vitu fulani ambavyo wajua kabisa huyu ni kama hakusikia raha mimi kufanikiwa na kitu hichi na hichi na hichi, so unajua kabisa huyu ako na wivu. Once ukijua huyu ako na wivu, just give it away as well, kwa sababu utajua wazi kabisa huyo sio rafiki wa ukweli. Let's talk about competition.
Competition hii itaingiliana na hapa hapa kwenye jealousy. Instead hii ni competition, tutaweka mashindano. Good. Hii ni kama mashindano, sio? Mashindano. Mashindano. Mashindano, it is as if let's say like there's a way that if you have a friend, tupeane mfano mzuri, maybe wewe ni rafiki yako ako na rafiki yako, let's talk about your own friend. Rafiki yako wewe amefanya kitu labda either let's, tutatumia tu mfano huo wa nyumba, let's say, kwa sababu watu wengi sahii, watu wengi ambao wakiwa na jambo lao ama wakifanikiwa kitu kidogo, kitu sana ambacho wanataka kufuata ni kujenga nyumba. So let's talk about your friend ambaye yataka kuanza kujenga nyumba ama rafiki yako ambaye yajenga nyumba. Sasa wewe instead labda amejenga ile nyumba maliza, na kuja mkwambia, "Hey, my friend Tonia, come at least you see nyumba yangu yenye nimejenga, njoo uone, njoo ujionee." Sasa wewe badala kuwa uende pale ucongratulate, usikie raha, umsifie, umwambie, "Hey bana, inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia pia mimi nitajenga kama hii." Usikie raha, umuonyeshe ile uso tabasamu, umuonyeshe kwamba umependa wewe, umesikia raha, umefurahia yeye kujenga ile nyumba. Wewe instead unaanza kuingia ile wivu, asema nitajenga yangu. Kichwa yani nitajenga yangu, nitajenga yangu. Yani ile na ni sawa uko ni unajua kuna ile amekuonyesha kama mfano mzuri, ile in the way that amekupa, tutasema nini, ni mfano, yani ni kioo, yani amekupa ile hamu ya kufanya kama yeye vile alivyofanya, lakini ikuwe in a good way, in a positive way, lakini sio ile ya kwamba utaenda pale kuona ile kitu ambacho mwenzako amefanya usikie gere in a way that tunaweza kuambia watu, "Ah, kwani mimi nashindwa kufanya kama vile? Nitafanya tu siku moja. Ah, kwani yeye nani sana? Nitafanya tu." So competition has to be there in life, of course, but it has to be in a positive way. Usifanye ili yeye aonekane yuko chini, ama usiwe na ile kichwa kwamba ati nataka kufanya ili yeye aonekane yuko chini kivyovyote. No, just do it because you want to do it, ama just do it because she or he has encouraged you to do that thing. Good. So let's talk about selfish. Selfish. Hii ni uchoyo. Uchoyo uko mara nyingi. Uchoyo unaweza kuwa wa mali, property, mali. Uchoyo unaweza kuwa wa nini? Mawazo ama maoni. Zote hizi. Kama rafiki yako unamwona ni mchoyo, hataki kukupa maoni yoyote ama mawazo yoyote, ama hataki kukupa direction yoyote, wakati wajua kabisa he is or she is that educated in a way that anaweza akakupa maoni ama akakupa vitu ama mali ambazo labda wewe zingekusaidia hata kama ni kumregeshea baadaye. Know that kila wakati wewe ukitaka vitu kutoka kwake atakwambia hana, but yeye anataka vitu kutoka kwako each and every time ambayo atakuwa yahitaji. Kila kitu ambacho ikifika time yahitaji kitu kutoka kwako, hataogopa kukufuata. But sasa wewe ukitaka kitu kutoka kwake, ataanza kukupa sababu ambazo hazieleweki. Kila siku yeye ya kukopa pesa. Of course, ya kuregeshea sawa. Each and every time, nipe 100, atakuregeshea pesa akipata atakuregeshea. But ikifika wewe sasa unamkopa, anakupa visababu. Oh, ni hivi na hivi, oh, ni hivi hivi, mamangu ni mgonjwa, babangu ni hivi na hivi. Ah, nyumba yangu yavuja, sijui nini na nini, visababu ambavyo havieleweki. Lakini ikifika time yeye ya kuhitaji wewe, wewe you are always there for him or for her. You are always there for him. But the time that you are in need, yeye hayuko, hayupo kabisa, wala hataki kujua. Ataanza kukupa visababu ambavyo havieleweki kabisa, mpaka uanze kujiuliza, is it really the same person ambaye namsaidia huyu? Sijui kama utaelewana hapo. Good. Let's talk about tumesema tutakuwa 1 2 3 4 5. Eh? Let's talk about 5. I don't know whether it's seen, but okay, fine. Let's talk about support. Support. Usaidizi. Usio? Usaidizi. Support. Inconsistent support. Eh? Wanasema hivyo ni nini? Inconsistent support ama conditional support. Yani yeye, there is a support that that person gonna give you. Kuna support ama kuna usaidizi ambao huyu mtu atakupea, ama kuna kitu ambayo anaweza kukupea huyu ambaye ni rafiki yako. But tatizo sasa, huo usaidizi ambao atakupea ama huo usaidizi ambao yuko tayari yeye kukupa wewe kama rafiki yake, lazima auweke na condition. Yani yeye Kile kitu ambacho yataka kupea ama akufanyie, yuko tayari na yuko radhi kufanyia, lakini under condition. Let me say it in example. Yeye ni rafiki yako, he is or she is your friend, na yataka muonane ama mwende beach ama mwende hotel, mwende clubbing, mwende watch ball, name them those places. Lakini sasa instead wewe ujitoe, kwa sababu umemwambia, "My friend, kuna kitu fulani nataka tuonane tufanye hivi na hivi." Instead yeye ajitoe akufikie pale mahali ambapo umemwambia muonane, anaanza kukwambia, "Buy me some pair of shoes first in order for me to come there." Inakwambie ukinifanyia hivi na hivi nitakuja, usiponifanyia hivi na hivi sitakuwa na uwezo mimi wa kufika. Sijui kama tumeelewana. Ama mfano mwingine ni unataka mtu akusaidie. Let's talk about money. Unataka mtu akupe pesa, na zile pesa wewe unazihitaji sana, na huyo mtu ni rafiki yako, kwa sababu wajua kabisa huyu ni rafiki yangu, but kwa sababu yeye rafiki yako, wewe unamfanya rafiki, lakini yeye kiukweli hana ule urafiki wa dhati, ni fake friend. Instead yeye ile pesa akupe tu kwa sababu ako nazo, ataanza kukupa condition. You know that anakwambia, "Chukua hizi pesa." Yeye anajiita rafiki, lakini anakuambia, "Mimi nitakukopesha 1,000, lakini ukinilipa nilipe 1,200." Amekupa condition ya kwamba umwongezee 200 once unamlipa, alafu anajiita rafiki. He's calling himself that he is or she is your friend, but akishakukopesha 1,000 anakuambia umlipe elfu moja na mia ngapi? Na 200. Alafu yuenda yajifurisha, sema, "Mimi ni rafiki ya mtu fulani, nimemsaidia mtu fulani, nimempa 1,000," wakati ile 1,000 ukiilipa utailipa na 1,200 juu yake. Amekupa condition, there's certain condition ambayo yeye ataiweka in order akusaidie. Hakuna msaada ambao atakupa wa bure, ama hakuna msaada ambao atakupa wa roho safi kama, "My friend, nimekusaidia wewe kama rafiki yangu, take this, do this and this, let's do this and this." Sijui kama tuelewana. Ako na gari, yeye ako na gari na ni rafiki yako, mwambie, "Rafiki yangu, njoo nichukue tuende zetu harusini." Amekwambia, "Fine, I'll come for you." Ile gari akija ikupeleka, kama akija ikupandisha, atakwambia, "Gari nimekuja nayo hii, my friend." Gari ni yake, hakukodisha, ni yake, personal vehicle, hakukodishia, lakini atakwambia, "Hii gari haina mafuta, kwa hivyo toa mafuta 2,000 tuje twende zetu." So hiyo gari amekuletea bure, naye atavimba kabisa, atajivimba ile way that, "Ah, this is my friend, nimeenda kumchukua rafiki yangu, naenda kumchukua rafiki yangu, tumeenda mahali fulani." Lakini wewe amekupa condition ya kwamba ile gari uilipe 2,000 pesa ya mafuta ndio muende. Amekupa condition, amekupa condition ya nini? Yani akusaidie sawa, lakini atakupa condition. Huo sio msaada. Let's be clear, that's not a help. Hiyo umelipia ama hiyo mmechangia, mmeenda 50-50 hapo, naweza sema hivyo. Of course, yeah, mmeenda 50, asilimia 50 kwa 50. Hiyo si msaada na huo si urafiki, huo ni urafiki wa kinafiki, na watu kama hao jaribu sana kwa uwezo wako uepuke, kwa sababu they are not good people, kwa sababu whatever you are doing, waweza kuwa hawakuonyeshi kwa uso wao ya kwamba wanachukizwa na kile ambacho umekifanya, lakini ndani ya roho yao kukawa kuna lile jungu, wanasikia uchungu kwa nini kile kitu kinafanyika, ama kwa nini wewe unafanikiwa, ama kwa nini wewe uko hapo. There's that thing. So try as much as possible. Ukishaona dalili ya moja mbili tatu ya hizi hapa, epukana na huyo mtu. Just mweke tu mtu kama kawaida, lakini usimweke rafiki wako. Let me talk about one thing ambayo nimesahau. Kitu moja ambayo nimesahau, betrayal. Let's talk about betrayal. Let's talk about this one. Eh? Ni Judas Iscariot, eh? Sio? Yule mwenye alipewa siri ni nani? Yule mwenye alipewa siri afa akaambiwa asiongee zile siri na Yesu, alafu jogoo likawika sijui mara tatu. Nani yule? You guys know that person. Mwenye alipewa siri na Yesu akaambiwa utaziongea, sijui kitu kama hiyo. Ni Simon Peter. You guys know about it. Yes. Rafiki yako ambaye ni rafiki yako, ambaye unamuita rafiki yako, umemchukulia kabisa kwamba that is a really person ambaye ni best yako kabisa, rafiki huyu ni rafiki yangu damu, uniambii kitu, ni rafiki yangu. Alafu rafiki yako, mbona unamuita rafiki yako, wewe unampa siri, Unampa siri zako za muhimu za ndani, kwa sababu unajua huyu ni rafiki yangu, hizi siri haezi zipeleka kokote kule, kwa sababu unajua ni rafiki yako, na ile siri hujaambia mtu yoyote kabisa hapa duniani. It's that only person ambaye umemwambia, sio mama yako, sio baba yako, sio mtu wote ambao mrelate, lakini kwa sababu umemfanya ni rafiki wa ubavuni, ukampa siri zako. My friend, huyu rafiki yako anaenda anaambia rafiki zake, rafiki zake anaambia rafiki zake, mwisho wa siku inazunguka ile circle, inakurejelea wewe tena, unasikia, "Hey, Tonia, hii kitu na hii na hii ndio iliendelea." Unashinda, "Hey, kwani mimi urafiki wangu uliendaje naye mpaka ukafikia hapa?" I don't know, sijui kama unaelewa. So ukishafika hapo unajua kabisa that's not really friend. Huyo sio rafiki mzuri. Rafiki mzuri ni yule rafiki ambaye ukimwambia kitu chako, ukimwambia hichi kitu usikisambaze, ama hichi kitu usikiongelee kwa mtu mwingine, anaziba, anaheshimu secret ama anaheshimu mawazo yako ama kauli yako ama anaheshimu siri zako ambazo umempa na kuwekea. Na kumpata rafiki kama huyo sio rahisi, na kama uko naye mshike, mzuie, because that the friend. Na huyo ndio rafiki ambaye yakwambia ukweli, hakwambii kiunafiki. Rafiki ambaye hakudanganyi, ukikosea yakwambia hapo umekosea, ukifanya baya yakwambia hapo umefanya baya. Si rafiki ambaye ukifanya baya yakwambia umefanya zuri, kwa sababu ya kuogopa. Akikwambia umefanya baya utaogopa, either wewe una pesa nyingi kumliko. Sasa yacheki huyu rafiki yangu nikimwambia amefanya baya atakasirika, hatasikia raha, hatanipa pesa, hatanipa hivi na hivi, I'll not get favor from him or from her. Rafiki kama huyo si rafiki. Acha akwambie ile reality ya kwamba umekosea, acha akwambie ukweli ya kwamba my friend, hapa na hapa umekosea, you have to change this lifestyle. Akwambie cha ukweli kabisa, my friend, huku unakuelekea sio kuzuri. Akwambie vizuri kabisa, sikudanganye. Let him be fact, let him be, yani akuwe mkweli kabisa, na huyo ndio takuita atakuwa ni rafiki, akuwe emphatic. Wazungu wenyewe wanasema that your real friend must be emphatic, akuwe emphatic. Emphatic, yani akuwe ile rafiki wa kusema black is black, kama ni white ni white. Ukimwonyesha hii ni nini, ukimwambia hii rangi hii hapa ni nini, anakwambia hii ni white. Na ukimuuliza hii rangi hii ni gani hapa, anakwambia hii ni black. Si ati hii inakaa kama nyeusi nyeusi ama iko na kizibozibo fulani, haielewi. No, acha kwambia this is black and this is white hapo hapo, but sio umefanya kitu alafu anaanza kufikiria nimwambie ama nisimwambie, nikimwambia atakasirika, nisipomwambia yule sijui. No, that's not a good person. So ladies and gentlemen, wewe kama una rafiki yako mwambie ukweli, na kama una rafiki yako ambaye unamuona na dalili moja kati ya hizi hapa, jiepushane na huyo, kwa sababu huyo sio rafiki wa kweli. And this is KG Chipande guys, please make sure you subscribe, like and share the video.